Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, vipenzi vyangu watizamaji wa sauti hii ya MZIMLE popote muliko ulimwenguni, na wamkua kwa mkuzi jema kwenye kipindi chetu cha tiba, dawa na elimu za marohani. Karibuni tena vipenzi vyangu, kipindi kinachotuelimisha, kutufunza na kutujuza mengi katika tusiyoyajua, hata ikiwa ni wenye kutaka kujua au hatutaki kujua. Kipindi chetu hichi chenye mwongozo wa tiba, dawa na marohani kimetoa faida kubwa sana kwa watu na kimeongoza baadhi ya watu ulimwenguni. Leo hii alhamdulillah, watu waweza kujielewa na kujifahamu katika yale ambao walikuwa hawayaelewi au hawayafahamu. Shukrani sana vipenzi vyangu nyote, nawashukuru mnaofuatilia kipindi hichi kwa njia ya moja kwa moja nikiwa hewani, na nawakaribisha nikiwaambia nyinyi ni watu wema na ni watu ambao ni vipenzi vya marohani duniani na vipenzi vyangu mimi MZIMLE au Mfalme Kaimu. Karibuni kwa elimu hii kubwa, elimu usioipata kwenye sehemu nyingi, na ukiipata kwenye sehemu kadha wa kadha sivyo inavyozungumzwa na wanaoijua, kumbe hawaijui. Na vile vile kuna wanaopinga kwa kuwa wapinga kwa sababu wameumbwa na mapinzani, wameumbwa daima wawe wapinzani, wapingaji wa kila jambo, mpaka mwisho wampinge na Mungu pia kuwa hayuko, hata kama pengine ameumbwa yeye yuko, lakini hamjui aliyemuumba. Kwa hivyo yeye wakataa kuwa muumba yuko, kwa sababu ya kuwa yeye aweza pengine kufikiria kuwa amejiumba, au pengine alikuja kinamna yake tu, alijikuta yeye ni natural, akawa sasa ashakuwa ni Mungu aliyejiumba mwenyewe. Naam, wapenzi wangu, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya MZIMLE, vile vile ningependa kutambua rasmi kuwa siku ya Jumanne, kila siku ya Jumanne itakuwa ni siku ya ukumbi wazi, siku ya nyinyi kuzungumza na mimi au kuniuliza maswali bila mimi kutoa darsa, kuwapa nafasi ya nyinyi kutaka kujua au kuniuliza kwa njia ya moja kwa moja kila siku ya Jumanne. Hii nimeiweka kwa sababu ya kuwa darasa zangu huwa mataka kuuliza maswali na sijibu, kwa kuwa huwa niko katika sehemu ya kuendeleza elimu na sitaki kutatizwa wala sitaki elimu ikatizwe. Basi wengi katika nyinyi huwa masema maswali maswali, tupe nafasi tukuulize. Kwa hivyo siku ya Jumanne nakaribisha swali lolote kutoka kwa mtu yoyote, namna alitakavyo yoyote, namna yoyote. Insha Allah itakuwa siku yetu ya kujibu maswali tu, jiandae kwa hilo. Ingawaje kipindi chetu saa nyingine kiko hewani, saa nyingine kwa dharura zisizoepukika hakiko hewani. Kwa sababu hiyo nawaomba radhi, mkiwa mwafuatilia muweze kuangalia wakati gani nimetangaza kwa hewani na wakati gani pengine inakuwa dharura mimi siko hewani. Kwa hivyo tusiwe watu wenye kukata tamaa au vile vile kuchoshwa, kuvunjika moyo. Kipindi hichi ni special sana. Kwa hivyo kuna mitambo ambayo yatayarishwa na vile vile mambo mengine. Kwa hivyo itakuwa kuna wakati mara nyingine waweza kuwa unifuatilia siku mbili tatu, siku ya nne usinione hewani. Ikiwa hukuniona hewani, jua sijafa mpaka nife kwa uwezo wa Mungu inshallah. Na vile vile pia sijakata tamaa au sijavunjikiwa moyo kwa sitaki tena kusomesha ilmu. Vile vile huwa ninashikika na jambo kadha wa kadha. Basi inshallah tuwe tukitafutana wakati nikiwa hewani. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, karibuni sana na wapenda nyote inshallah. Katika dalili yetu ya mtu kuwa na rohani, katika somo linalosema dalili 70 za mtu kuwa na rohani, dalili 70 za mtu kuwa na rohani au kuwa na marohani, tulifika dalili ya 62. Katika dalili ya 62 tukazungumza kwa upana zaidi mpaka tulipofikia upeo wa kufikia, tukawa tumemaliza kipindi. Kwa hivyo vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, Tutaanza leo dalili ya 63 ambayo yaonyesha au ukitaka kujua mtu anaye rohani au unaye rohani. Dalili ya 63 ya kuonyesha mtu anaye rohani ni mtawala anayetawala watu kama vile rais na mfalme. Mtawala anayetawala watu, rais au mfalme. Ukijiona wewe Mungu akuwezesha, una akili na una nguvu za watu mpaka ukapewa mamlaka ya kuwa rais wa nchi au vile vile kuwa mfalme, king wa watu, basi ujue wewe unaye rohani, kwa sababu anayekupelekea wewe kuweza kuwaongoza watu wote hawa wenye akili zao, wewe ukawashinda uongozi au ukawatawala, si jambo jingine isipokuwa ni rohani wako. Rohani wako huwa ana pawa maalum za kutawala, ndio maana akakutawalisha ukawatawala watu, wakakuita mheshimiwa, wakakuita rais, wakakuita mfalme na kingi na mambo kama hayo. Kwa hivyo ukijiona wewe utawalia watu, yani watawala watu, jua unaye rohani. Dalili ya 64 ya kuonyesha kuwa wewe unaye rohani au mtu anaye rohani ni mtu kupenda kufuga tausi, kasuku ndani ya nyumba yake. Hawa wafugaji wa wanyama hawa wawili, tausi ana urembo wa kinamna yake, kasuku ana usemi wa kinamna yake, kuiga watu sauti na maneno. Hawa si wanyama waweza fugika ndani ya nyumba kama vile wanyama wengine wanaofanya fujo na kelele, na vile vile wanao nini, wanaoekwa kwa ajili ya nini, ya kuliwa nyama tu. Hawa ni wanyama ambao wana magic. Hawa ni wanyama ambao wana mawasiliano, wana communication za siri na mambo fulani ambayo nadharatul aini, mato yaona yakapendezwa, yakaona. Na je, wawaonaje wanyama kama hawa jinsi inavyokuwa? Wana sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Ukimwangalia urembo wake tausi kama mrembo mwanamke beauty au miss fulani hivi. Tausi ashindana na wale wanawake wanaofanya mashindano ya miss wale duniani. Utaona mwanamke fulani mrembo ameingia mashindano ya kushindania urembo, yeye aitwa Miss World, sijui Miss Mombasa, Miss Kenya, Miss wapi. Wale wanawake urembo ule si wa bure. Urembo ule ni wa kujitengenezea au wa kuzaliwa nao mtu, katika masala ya kuwa ukimfananisha na mrembo mwingine yoyote wamdunisha ule mwingine, wamfanya duni, yani wamdhalilisha mwanadamu mwenzake kwa mwanadamu mwenzake. Hasa ule urembo alionao Miss yoyote duniani ndio urembo alionao tausi. Mwangalie tausi alivyo akifunua mbawa zake zile akistawanya, jinsi wewe mwenyewe unavyotaka kumtizama kwa muda mrefu na kumwangalia urembo wake alivyoumba, akaumbika na akapendeza, akapendezea. Kila anayemuona jicho lake lafunguka, sio latia nini, latia nuru ya kuona kizuri cha kupendeza na cha kufurahisha. Hii ndio alama ya kuonyesha umbo lake tausi ni sehemu ya magic, miujiza, furaha fulani ambayo huipati kwa mnyama mwingine. Tausi ndio anayeweza kusambaza mapendekezo au furaha ya jito kuona rangi za umbo lake alilonazo, ambazo mara nyingine zapendeza sana kwenye macho ya mtu. Mtu apenda hata atoe nyoa moja la tausi aliweke mahala akiwa akilitizama kila mara. Ukija kwa kasuku naye aiga maneno, azungumza maneno yanayosemwa, na vile vile yuweza zungumza siri. Kasuku hafiti siri. Kwa mfano mmezungumza siri fulani, yeye akaisikia, akiingia mgeni ataisema, ataizungumza ile siri. Sasa itakuwa ni magic. Kwa nini mnyama huyu amesikia siri kisha ameitoa siri katika mahala pasipofaa kuitolewa hiyo siri? Watu walikuwa wamsema fulani au wasema jambo fulani ambalo la kujifita au lisilotaka kutangazwa, yeye ashalitangaza. Kwa mfano mazungumzo masala ya harusi ya mtu fulani, yeye akasema kuna harusi ya fulani, kuna harusi ya fulani, kuna harusi ya fulani, tena rudia mara tatu, kama yule mtu mkiziwi aliyeingia asikie asikie. Hasa mbona Kasuku azungumza kuna harusi ya fulani, mbona mimi sijui kama ndugu yangu aolewa au aoa? Hapo tena kwa ingia izara, kwa ingia nini? Kwa ingia siri, kutopoka na mambo mengine. Ana magic tausi. Sasa ukimuona mtu afuga tausi, so ana magic kasuku. Ukimuona mtu afuga kasuku au tausi, jua anaye rohani.
Dalili ya 65 ya kuonyesha mtu anaye rohani ni mtu anayependa kutembea na mkongojo, bakora, naye hana dharura nayo. Kuna watu watembea na mikongojo, yani mabakora, wakiyafanya nini? Ni culture yao au ni pendo, apenda yeye kutembea na mkongojo, yani bakora zile. Kama watu wa sehemu hizi za Lamu na miji mingine waweza muona kwa kumjua kwa bakora. Ukimwona mbeba bakora, yule mgunya bwana, yule mtu wa Lamu bwana, kwa sababu bakora imekuwa nini? Nemboli yao, imekuwa ni alama kwao. Sasa watu wapenda kubeba bakora. Kuna watu waibeba bakora kwa malengo mabaya, kwa mimi naibeba hii bakora kwa ajili ya kwenda kumpigia fulani, mimi naibeba hii bakora kwa sababu nitaka kufanya kitu fulani, kwenda kupura kitu fulani. Lakini kuna watu waibeba bakora bila ya lolote liwalo jambo fulani, kwa kuwa yeye apenda tu kila anapokuwa na bakora, akitembea tembea nayo, akikaa kaa nayo, akiingia msikitini ingia nayo, na kila mahali yeye, hata kwenye mikutano yuko pamoja na bakora. Si kwa lengo la kumpiga mtu na kumuumiza, ni kwa lengo la kwa yeye mwenyewe aipenda bakora, wala si kwa lengo la kwa yeye ni kiwete au pengine anaumia mpaka ajisupport kwa kutumia ile bakora. La, yeye aipenda kutembea nao bakora kama vile ilivyotembea na mitume. Mitume wengi sana wa Mwenyezi Mungu walitumia bakora. Walikuwa wakitumia bakora na bakora zile zile zikiwasaidia katika mambo fulani, lakini ilikuwa mazoea yao. Mmoja ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Ushaona, hata alipotaka kupewa utume pia ikabidi utume wake uhusishwe na bakora yake. Akaambiwa mbeba nini mkononi kwako? Akasema nabeba bakora. Akaambiwa haitupe chini, akaitupa. Faidha hiya hayatun tas'a, akitahamaki bakora ilikuwa jinyoka kubwa la tambaa. Akashangaa, bakora yangu. Akaambiwa sasa ishike. Akasema hapa sasa ni mateso mengine, niishike bakora kati ishageuka nyoka, si nitadungwa sumu mimi, nitaumwa. Akaambiwa wewe shika, fala takhaf, usiogope, usiogope chochote, ishika. Alipoishika kumshika ule nyoka, ikageuka tena bakora yake. Akaambiwa hii miujiza, umepewa pia silaha yako kwenda kwa Firauni ukapambane naye na ubaya wake. Kwa hivyo mmoja katika silaha aliyopewa ni hiyo bakora kugeuka nyoka. Alipokwenda kweli kwa Firauni, Firauni kitu cha kwanza alichigamba nacho ni kuleta nini? Ni kuleta wachawi waje wafanye nini? Wamuonyeshe nguvu zake yeye Musa, kwa Mungu, nguvu za Mungu wake hazina uwezo kama nguvu za wachawi wake. Kwa hivyo wakaletwa wachawi 50 wakaja pale mbele ya Musa, wakarusha vigongo vyao vikageuka nyoka. Akaambiwa wayaona haya, usiyacheze, sisi tuna uwezo wa kupindua na kugeuza kila tukitakacho, na twaweza lifanya kwa sababu tunao uungu. Sisi ni Firauni akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu mkubwa kuliko Mungu aliyoko juu mbinguni. Akajigamba kwa sifa za kuwa ana wachawi waweza badilisha, na vile vile akajigamba kwa sifa za kuwa yeye nani, wajiamini kwa kila alichokuwa akiweka katika utawala wake. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, haya na wewe rusha chako kimoja. Akarusha gongo lake lile, bakora yake ikaanguka chini, ikageuka nyoka kubwa kama alivyokuwa limfanywa miujiza yake, likavimiza vile vinyoka vyote vidogo. Lile gongo la Musa nyoka kubwa likamiza vile vinyoka vidogo vinavyotoka kwenye vigongo vya wachawi, vikaliwa vyote na joka la Musa. Wale wachawi walipoona hivyo wakasema hapa kwisha, hakuna isipokuwa amanna bi rabbi Musa wa Harun, lazima tumwamini sasa Mola wa Musa na ndugu yake Harun, kwa sababu ametushinda nguvu, ametutwalia vyetu, na vile vile ana uwezo kuliko sisi. Yaonekana Mola wa huyo ni Mola mkubwa kuliko huyo Mola Firauni mwenye macho na midomo na masikio, ambaye yeye nguvu zetu anziata zinkwenda patupu. Wakamwamini Musa saa hiyo hiyo, na yeye akasema la, hii ni njama impangwa na si uaminifu kwangu, hii ni trick na ni ujanja, au vile vile hawa wachawi wangu hawana nguvu tena, lakini sasa hawakutaka kuniambia mapema, washashindwa na kazi. Kwa hivyo akasema nitawapa adhabu ambayo sijampa mtu yoyote duniani, na nitawakata viungo vyenu vya mikono na miguu, muwe hamtembei tena wala hamgusi tena. Hii ndio itakuwa adhabu yenu. Lakini wale wachawi wakasema amanna bi rabbi Musa wa Harun, Tukate utakachotukata, lakini sisi ule ukweli wa kuwa Mungu wa Musa na Harun ndiye Mungu tushauona, na haturudi nyuma kuogopa wewe wala kutaka zaidi kufanya jambo pamoja na wewe katika kutufanya nini, kutuangamiza. Ushaangamiza vigongo vyetu na vijinyoka vyetu, sasa bado kutuangamiza sisi. Huyu anao uwezo huo, yaonekana Mola wake Rabbul A'la, ndiye Mola mkubwa, si wewe Firauni. Huwa Allahu Akbar, na ndiye Mungu mwenye ukubwa wote kwa kila jambo. Kwa hivyo sisi twasalimu amri na twamfuata Nabii Musa, na vile vile tutakuwa pamoja naye. Utaona hapa bakora ina sunna ya mitume, lakini kuna watu wapenda kutembea na mabakora kama nini? Kama culture au tamaduni au furaha ya moyo. Huwa si yeye ile mtu, huwa ni rohani. Rohani wake ndio humfanya roho yake ikawa yapenda kutembea na ala hiyo, yani chombo hicho. Basi nakuwa na nia mbaya ya kudhuru wenzake, au pengine ana hofu kwa pengine atadhuriwa yeye. Hii ni dalili, ukimuona mtu atembea na mkongojo, yani bakora, jua anaye rohani. Dalili ya namba 66 ya mtu kuwa anaye rohani ni mtu kupenda kulala na kulalia pesa chini ya mito. Mto ni kile chombo ambacho wewe ukifika kwenye godoro usiku ukiwa walala, wakiweka juu ya godoro kukiwekea kitwa. Ima ni mto wa sponge au ni mto wa sufi na mito mengine. Ni sehemu ya kitu ambacho chaweka kitwa juu ili ulale vizuri au uburudike kwenye usingizi wako utegemee. Kwa hivyo kuna watu wana tabia wao pesa wanazozimiliki huwa wazilaza kwenye mito usiku, wazilalia chini ya mto. Pesa zake akiwa anazo za kutumia au za mahitaji, huwa akifika usiku azitoa kabatini mabunda mabunda kama 400,000, laki milioni 1, aitia ndani ya mto, ailalia. Na wewe saa nyingine kama mfano wakaa naye una tabia za kijambazi au za kiwizi, watakamuibia utakimbia kabatini ukijua pesa za kabatini, kumbe yeye anzisunda au anziweka chini ya mto, tena ndani ya foronya, haziko wazi, kama pengine utaziona zatoa nini, zatoa kitwa au zatoa mkia, ukasema hizi mpesa. Akishazitia ndani ya mto mwenyewe wazilalia, basi tena ndo kwenye amani na usalama wake, na ndo benki yake ya siri mpaka asubuhi. Tena akiamka ndo azitoe aziweke mahala, ajua katika usingizi aliokuwa nao pengine atakosa fahamu kiasi kwamba pengine atakuja takuriwa au atwaliwe pesa zake. Sasa anzihifadhi mahala ambako ukitaka kutia mkono kutoa ni mpaka umguse, na akigusika ajua kuna jambo hapa latendeka, ataamka haraka na atakushika, pengine atakufanya nini, kumtwalia pesa zake. Hii ni dalili ya wazi ya kuwa wenye marohani wana hifadhi ya benki za pesa, wajua namna ya kulinda mali zao bila wewe kuzipata pale ziliko. Aliyefanya haya nani? Hii ni dalili ya kuwa unaye rohani. Ukijiona wewe walalia pesa chini ya mto, jua unaye rohani. Japokuwa dalili hii imepaa, imeondoka kwa sababu ya waliokwenda wakwenda nao, waliokufa wengi ndio walikuwa wakifanya wazee wetu, wakawa washakwenda mbele za haki, hakuna tena. Watoto wetu au sisi wenyewe wengi tukimbilia kuweka mapesa makabatini au kwenye sehemu fulani fulani ambazo huwa ukilala zapatikaniwa kirahisi au waweza ukatolewa bila wewe kujua. Lakini hii ni silaha ya kufita hazina ya mali ambayo mtu yote asikufanyie asikutwalie. Na hii silaha hii imeundwa kwa akili ya nani? Mtu mwenye rohani. Ukiona wafita pesa chini ya mtu akatoa kulala au waeka, jua unaye rohani. Dalili ya 67 ya kuonyesha mtu anaye rohani ni mtu mwenye kupenda sana kuweka chetezo au vyetezo ndani ya nyumba yake. Chetezo au vyetezo ni chombo kinachotiwa moto cha udongo, kikaweza kufanya nini? Kikaweza kutiwa ubani baadaye au udi ndani yake, kikatia harufu mahala au nyumba au sehemu, ikawa yanukia vizuri. Hakuna asiyejua chetezo cha udongo au chetezo kinachotengenezwa cha aina yote kwa ajili ya nini? Ya kufukiza, ikawa harufu nzuri itajitokeza, au ikawa pengine ni harufu ya kumwita rohani akaja na mambo kama haya. Kuna watu ndani ya majumba yao utawaona hawakosi vyetezo. Chetezo ndio kitu cha kwanza ambacho huwa kiko ndani ya nyumba, na chetezo kile hakifanyiwi pengine ni cha mafukizo ya kike. Maana kuna machetezo mengine yatumiwa kwa wanawake kujifukiza huku chini au ndani ya mwili ili wanukie vizuri, wapendeze kwa waume zao. Chetezo ambacho Cha rohani huwa chetezo kimekaa mahali penye utulivu au mahali penye sehemu isiyo kisipoondolewa, kisipoondoka na kintulia hapo. Hata chetezo hicho huwa mara nyingi hakiinuliwi juu. Chetezo hicho huwa ukitaka kukifanyia jambo au kukitia moto mpaka ukitambaze uende nacho chini ya ardhi, ukikisukuma kwa kukitambaza mpaka kifike mahali utie moto, ukiregeshe kukitambaza, ukiweke pale. Hakuna chetezo chenye dawa ya rohani au chenye kutendewa kazi rohani kikawa chabebwa kwa mkono juu kwa juu. Chetezo kile huwekwa, na siri ya chetezo kuwekwa mahala ambako ndani ya nyumba kwa mtu mwenye rohani huwa chafatilizwa na mambo fulani. Kwanza chetezo hicho huwa chainuliwa, chanuiliwa mambo yote yanayopaswa, ikiwa Mungu atatakabali kupitia ubani wa kichetezo hicho au udi wake. Kwanza chanuiliwa, kisha chasomewa sura ya Qur'ani ambayo ni sura inayoeleza masala ya maruhani na masala ya majini wema, na vile vile sifa za Nabii Suleimani na sifa za mitume wengine ambao walihusiana na tiba au dawa za nini, za maruhani. Kisha alafu kile sifa hizo katika barahatia ziko, alafu kisha baadaye kinachukuliwa kile chetezo chaekwa kwa umakini na vile vile cha kitwa mahali kwa hichi chetezo kitakuwa hapa ndo mahali pake, na manuilio yote ya kuomba Mungu ndani ya nyumba tukiwa tutatumia chetezo tutafanya nini? Tutakitumia. Na chetezo kile cha marohani si chetezo ambacho wewe kaa chini ukanuilia mambo yako kabla kutia ubani. La, huwa chatangulizwa kwanza utie ubani, ule moshi upande juu, ndio sasa unuilie. Sio kuna watu wengine uchukua ubani akaushika mkononi akasema akasema kisha ndo akatia. La, kwanza watia moshi ukianza kwenda juu hewani angani, ndio watuma ujumbe wako, ni risala, na ile itakuwa nini? Ni ndio upelekaji wa maneno yako yakitembea pamoja na nini? Pamoja na siri za bukhuri ile ambayo ina makusudio. Siku nyingine nitakuja endeleza somo la mabukhuri, mafukizo ya marohani ambayo watu wengi hawajui maana yake, au watu watukulia pengine haya ni mambo ya kishirikina au shirki, kumbe kila fukizo lake lina maana yake. Haiwi ubani tu kuwafukiziwa kwenye masala ya kuomba Mungu kwenye marohani, lakini ubani ule ule watumia pia kumstiri nani? Kukustiri wewe maiti unapokufa, hata kama wewe wapinga kwa kutumia ubani, sijui watu watumia ubani shirki, sijui nini, mambo mabaya, sijui mambo ya machafu, sijui mambo ya kutomwamini Mungu, kwa watu wajiamini wenyewe, kuamini vitu vingine. Hakuna anayeamini kitu chengine yoyote katika masala ya maruhani isipokuwa ubani. Saa nyingine pia utakustiri wewe kwenye maiti yako. Watu wanapoona waosha maiti watia ubani, saa nyingine kuzuia nini? Harufu za zinazotoka kwenye mwili wa maiti zisienee kwa watu walioko karibu, wakachukizwa na maiti yule au wakaondoka kuzikani. Leo ubani wa kustiri mpaka wewe ukifa, wafukiziwa chumba unachooshewa, ili ile harufu yako mbaya ya choo au mengine yasibainike kwa watu walioko karibu na pale, wakayasikia, ili ikawa makuruhu tena. Haiwi kama hivyo. Ikiwa ubani utakufaa, kisha wewe uite ubani shirki. Ulimshirikisha nani? Ubani una roho gani? Una mkono gani? Hata una umbo gani ambalo ubani wenyewe waweza kusema niiteni Mungu, au mdomo, au una kitendo chochote ambacho waweza fanya? Ubani katika vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu kama masala fulani ya chakula au masala fulani ya nini, ya bukhuri, kunukisha sehemu au kutia harufu nzuri. Leo wewe kila kitu kwa kwanza ya kusema shirki, sijui bid'a, haramu, leo nasema ubani pia ni hivyo, na ubani wenyewe utakustiri kwenye maiti yako. Wewe mwenyewe hujui kama ukifa utafanywa nini, utafukizishwa ubani chumba chako unachooshwa ili ustirike. Huku kusema kwingi nako ni kutokujua mingi. Kusema kwingi ni kutokujua mingi, kwa sababu ndio pale mimi nasema heri kungua kidole kuliko kukungua ulimi. Hasa sasa ukiwa maiti watu wakikuashia ubani kwa sababu wakuosha harufu yako isienee, utafanya nini? Unayo ndia ya kuinuka ukaambia jamani, sitaki ubani mimi, sitaki shiriki zenu. Kunaye maiti aweza akapinga ubani au akafanya nini, akaukataa, na hali ya kuwa ubani wa mstiri katika nini, kiwango chake cha maisha yake ambayo yaondokea duniani ya mwisho, kwa sasa yuenda kugeuka mtanga na vitu vingine, lakini ubani huu utamstiri asichukize hata waoshaji pia. Kuna maiti wengine wanuka bwana, patakiwa pua kidogo ifanye nini, pua ipate stara.
ndio iweze kuendelea, au uwe na moyo wa kumuosha huyo maiti. Bila hivyo utaona saa nyingine watu washindwa, mtu atoa sababu, mimi naumwa na kichwa, mimi sijui sisikii vizuri, ataka mtu mwingine ndiye akamuosha, ashaona aila aibu ya maiti yule au harufu yake haiwezi, yuanuka pengine. Kwa hivyo utaona saa nyingine hubani waweza saidia ukamfaa mtu asinini, asitokewe na harufu hizo waziwazi, akawakirihisha mpaka waoshaji, na vile vile akaatwa kwa muda mrefu atafutwa mwoshaji wa kununua. Kuna waoshaji wa kununua. Leo kazi zetu za kuosha maiti, kuna watu maalum ambao wamuita wa kuosha maiti wako, lakini ujue umemnunua huyo mtu, utamlipa, atakwambia pesa yangu fulani. Baada ya kuwa shaosha sanda, ujue utakabiliwa na bili ya kulipa kwa maiti wako ameoshwa na yeye, na bili yake ni 10,000, ulipe 10,000, kama tano tano. Sasa atakuwa tena si nini? Si ibada ya Mungu, lakini biashara imeingia kwa sababu ya watu. Kwa nini? Kutojua faida ya ubani, au kwa watu maiti zao kunuka vibaya. Sasa wakaja watu ambao wao pua zao zinkufa ganzi, atamuosha tu, lakini atataka malipo baadaye, alipwe. Katika neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu. Mimi kama Mfalme Kaimu au kama MZIMLE, natahadharisha waoshaji wa maiti kwa kuweka mbele jambo kama hili la kuona kuwa hii kazi ya kuosha maiti ni tumo au ni pesa. Katika Uislamu halina faida yoyote ya wewe kunufaika, isipokuwa wewe ustiri Waislamu wenzako, vile vile uweze kupata nini thawabu kwa Mola wako, na vile vile ungojee na wewe siku yako na ustiriwe kama ulivyostiri wenzako. Hili litakuja kupa malipo makubwa siku ya Kiyama, kwa sababu mwenye kuosha maiti ana thawabu kubwa, ana pepo, na vile vile ana sehemu katika fungu lake kwa Mungu. Sasa tusiweke kwa lazima kwanza nilipwe au nipewe balance kwanza pesa fulani kisha ndo nioshe. Sasa ilikuwa biashara kwa watu ambao dini ya haki iko na mwongozo wa haki uko, na vile vile pia ina thawabu zake kwa mtu mwenye kupenda kufanya nini? Kupenda kufanya jambo hili akaingia peponi. Wazee wetu wa zamani walikuwa wakifanya hili jambo kwa njia za fisabilillahi, njia za Mungu Mungu tu, wamweka Mungu mbele watu. Leo watu wa kisasa hawamweki Mungu mbele, waeka nafsi ya pesa mbele na tamaa na mambo mengine kama hayo. Utaona saa nyingine yasikitisha, ukifiliwa na mtu wako na wewe huna mwoshaji au ni wewe maiti anayenuka watu hawamtaki, utapata gharama fulani itaongezeka ili wewe upate kufanya nini? Kumstiri wa maiti wako. Kwa sababu hiyo watu wamefanya uoshaji wa maiti ni biashara kama vile mochari wenzetu wanavyofanya, lakini kwetu sisi Waislamu ni sunna ya Mtume au ni jambo la kumtunuku maiti, zawadi unaompa ambayo utalipwa kesho na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa furaha zote. Kwa wewe ulimstiri mja mwenzako, na vile vile ulimfanyia nini? Ulimfanyia wema wake wa mwisho wa kumvisha nguo ya mwisho baada ya kumuosha, kisha ikawa hatovishwa tena nguo yoyote duniani baada ya hiyo. Kwa hivyo umefanya jambo la kheri na kubwa sana. Tujaribuni tuweze kujifanya nini? Kujiepusha na biashara za maiti. Hizi biashara za maiti zina mafungu yake ya moto, si ya pepo, ni ya moto, kwa sababu huenda ikawa wewe baada ya maiti ile kuzikwa warudi kwa watu wake wafanya fujo, wataka lazima upewe pesa zako, kama vile biashara nyingine. Hii si biashara, na kama biashara basi unaipaswa zaidi kumdai pesa zako, haki yako ni yeye maiti. Nenda kamfufue, umwambie alipe deni lake, kisha umregeshe tena kaburini. Lakini hawa walio hai jamaa zake huwa hawana nguvu za kufanya hivyo, kwa sababu hawawezi wao kufanya nini? Hawawezi wao kutaka ugomvi kwa sababu ya wewe umeosha maiti wao, ila wao wamfanya ni kama kumstiri, na kwa pesa kama ziko hakuna zitatafutwa upewe, lakini usifanye fujo wala usifanye nini, usiletee watu barua ya chifu kwa sababu uliosha maiti wao ikawa hawakukulipa malipo yako. Si biashara za kidunia hizo, wala si biashara za faida, isipokuwa wewe wamdhalilisha aliyekwenda mbele ya haki, na vile vile wamtia nini, wamtia madenini kwenye kumdai, ili awe yeye madeni aliondoka nayo duniani pengine si kidogo, na wamuongezea deni jingine kule aliko, na madeni ende akamsakame yakamwadhibu, na vile vile yakamtie nini kwenye hisabu ambazo za watu ambao roho zao za taataa. Maanake watu wengi wenye kudaiwa wakifa, kiwa wewe wadaiwa, roho yako itataataa, yani haijaenda mbinguni wala haiko duniani. Yatafuta nini? Yatafuta kulipa madeni ya watu ambao yadaiwa kwako. Lazima madeni yalipwe kwa mtu ambaye ankufa.
Madeni ya watu. Sasa yasipolipwa ndo pale maiti yuwataabika, yuwateseka, yuadhibiwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo tujaribuni vyovyote vilivyo kusiwe na biashara za maiti katika Uislamu au kwa watu sisi kwa sisi waungwana. Wale wenye kufanya wafanye katika njia za Mwenyezi Mungu kujitolea, na ikiwa malipo basi ampewa apokee, asikatae, lakini si kwa njia ya kudai wala kwa yeye biashara maalum atafungua paka ofisi au atakuwa na nini, atakuwa kazi yeye aomba watu wafe ili azunguke vijumbani akipata riziki kama vile wanavyopata mariziki wale wauzaji wa majeneza yale ya masanduku. Ukiona mtu aweka vyetezo ndani ya nyumba yake maalum visivyoinuliwa wala visivyotumika katika kujipambia mwili au kujifukizia mwanamke sehemu zake za siri, basi jua kuwa huyo mtu anaye rohani. Na ukijiona wewe wachukua chetezo anunua waweka mahala maalum ndani ya nyumba yako, hutaki kiguswe, ila hapo ndo mahali utakapofanya ni musalla, ni mahali paswafi pa kufanya nini, kuombea Mungu kwa ubani na udi na vitu vingine, basi ujue unaye rohani au mtu kama huyo anaye rohani. Dalili ya 68 ya kutaka kujua mtu anaye rohani au unaye rohani ni mtu mwenye kupenda kutafuna mihogo mibiti na zikavu, vile vile mchele ukiwa mbiti ambao haujapikwa, mchele mbiti ambao haujapikwa. Ukimwona mtu ana tabia ya kutafuna tafuna mihogo mibichi na zikavu na mchele ambao haujapikwa, mitele mibiti, jua anaye rohani. Na wako watu kama hao utaona mara kwa mara wao wapenda vibiti vibiti. Hata hawa marohani wengine wa Kimasai, nyama ngoja ipikwe wenyewe italoloi. Loloi nyama ya mshakiki iliyochomwa, nyama yenye kuchomwa kwenye moto. Lakini saa nyingine utaona akiwa yeye full kwenye mwili aweza kula nyama mbiti bila kuipika. Akakata kipande cha nyama akakitafuna kikiwa kibiti, kumaanisha hili si jambo la kawaida. Watu hawali nyama mbiti, nyama paka ifanye hiyo iguswe na moto au iungue na moto, lakini yeye ile ikiwa mbichi mbichi. Hii ni dalili ya kuwa mtu anaye rohani. Ukiona mtu afanya hivyo, jua anaye rohani. Vile vile dalili ya 69 ya mtu kuwa anaye rohani ni mtu kupenda kulala na udhu na kutembea na udhu mara kwa mara. Dalili ya 70 ya kuonyesha mtu anaye rohani ni mtu kuwa na tabia ya kupoteza fahamu kwa muda kisha zikaregea bila sababu za kiafya mara kwa mara. Kunao watu ambao kwa dalili hii ya 70, ambao dalili ya mwisho ya dalili za marohani, wapenda ukikaa naye mara mpoteza fahamu, anaanguka nzimia, hana ajielewi, baada ya muda fulani wazinduka, yuenuka, yuwa mzima. Ukimwona mtu ana tabia za kupoteza fahamu mara kwa mara au kuanguka mara kwa mara, jua anaye rohani. Sasa yuatakiwa afanye nini mtu huyo ili asianguke ovyo ovyo? Dalili ishaonekana ni kumrema au kumpunga rohani wake, akamweka sawa, kumtengezea mambo yanayopaswa kumfanyia. Hawa watu wenye marohani hawapaswi kusikiza watu kauli za watu wasiokuwa na marohani au wenye marohani ambao hawajijui au marohani zao ni duni, wako katika vifungo au pengine wako katika dhulma fulani za kudhalilishwa na majini wachafu. Kama wewe rohani wako haiko active, wewe utakuwa huelewi mambo mengi ya marohani, na vile vile utakuwa unazo dalili lakini hujielewi kama dalili hizi za rohani. Wewe waona labda dalili za mwili wako, na watu wengi sana hawajui kuwa dalili za mwili ni tofauti na dalili za rohani. Kwa sababu hiyo dalili za mwili ni za kudumu, dalili za rohani ni za kupita. Leo ukiwa na maradhi fulani ya kidunia, kama hayakupata dawa hospitali yataendelea kwa maradhi, hayaondoki mpaka apate dawa. Lakini dalili za marohani zaondoka, zapita zikiondoka. Kwa sababu gani? Kama mfano kichwa cha uma kiwa cha dunia, mpaka upate nini? Kuangaliwa na daktari, ufanye operation au pewe dawa za kula kwa muda, ndio sasa upoe. Lakini kichwa cha rohani waweza umwa leo, kesho asubuhi ukiamka mzima mzima mzima, huna kichwa. Hii ni dalili ya wazi kuwa wewe unaye rohani. Na kama wewe unaye rohani, basi ujue kuwa mambo yako yatakuwa ya kuja na kuondoka, hayadumu yakakaa yakawa milele. Kwa hiyo utakuta katika jambo kama hili, kama mtu atapoteza fahamu aanguke, hasikuwa ndo atakufa, la, atainuka baadaye mzima, aulize kuna nini au mbona niko hivi na mambo kama hayo. Hizi ni dalili. Ukiona mtu mzima au mwanamume au mwanamke au mtoto yuanguka akipoteza fahamu mara kwa mara, yuangushwa Na hajui kinachomwangusha, ujue anaye rohani na anayemwangusha ni rohani. Kwa hivyo kuna mambo yatakiwa afanyiwe, sisi tunaojua. Nitafute mimi MZIMLE Kaimu Idarus au mimi Mfalme Kaimu, nikufanyie mambo hayo, nikusaidie ili uweze kufanya nini, ziondoke hizo tabia. Na usione ni tiba yake ya siku moja, huwa ina mwongozo wake na vile vile ina mambo yake ya kufanya nini, ya kushughulikiwa huyo rohani ambaye wa kuangusha. Huenda wewe ulimpa madharau, huenda wewe kawa humtambui, wajifanya huna rohani, na huenda wewe hujui yanayopaswa kufanya wewe kama unaye huyo rohani. Lakini sasa yeye akakwambia basi nitakunyima uzima na mara kwa mara nitakuondoa katika nini, fahamu za kuwa mwenye akili na watu kawatambua au katambua mambo. Sasa ukubwaga akakupoteza na fahamu na ikawa hujui. Kubwagwa kwa njia za rohani huoni dalili yote mbaya, waona tu kama dunia nzima na ikuzimikia kwenye akili yako, kumeingia kama dunia ambayo hakuna dunia kwenye mwili wako. Si ile dalili ya kuwa kama ataka kuangushwa waona kinyama chaja kama kunguru au mwewe, basi ukiona hivyo ujue huna rohani, una jini mchafu ambaye ni mbaya sana ya kuangusha kutaka kukudhuru. Na ukiona hakuna kinyama chochote au kindege chaja, basi ujue hiyo anayekubwaga waanguka we mwenyewe ni rohani. Na utaona saa nyingine kama kimwangaza kidogo ni cheupe chang'ara kina nuru, chaja kama mfano wa nini, jua chapita mbele yako, kikipita tu au mwezi hivi, basi wewe wapoteza fahamu, anguka. Na saa nyingine hata kwa wengine haiji dalili ya jua wala mwezi ya mwangaza wa nuru, yeye tu mwenyewe ajikuta nzima ba anaanguka mahali kokote. Na hii si dalili nzuri, mtu kuanguka ovyo ni hatari sana. Saa nyingine waweza ukaanguka mahali kuna karai la viazi lina mafuta ya moto la choma, basi ukatumbukia hapo ndani, ukawa tena mpata jeraha au mpata alama za maisha na vile vile ugonjwa pengine au na kufa pia ukaungua. Sasa msipuuze mambo kama haya mkakubali kuwa mwate bana, tabia yake, yeye huwa ashazoea kuanguka anguka, hana stamina, hana vitamin, sijui hana nini, hali vizuri. Mwenye nguvu zake pia waangushwa, si ambaye hana. Hata ukiwa na nguvu za mwili, mwenye stamina pia wabwabwa kama karatasi. Watezea rohani, watezea nguvu ambazo zinaumbwa kwa kiumbe ambacho ni siri ya Mungu. Ukiwa na stamina yako pia wabwaga kama karatasi na watu wakuokota kama nini? Kama kijijani cha mti, wapelekwa kwenye nini? Kupulizwa na kupepewa na mambo mengine hospitali na nini. Hasa kuna watu wanazo tabia kama hizi, mara kwa mara waanguka, lakini watu hawataki wapeleka hospitali wakisema huyu labda ana nini, sijui ana hivi na vile. Ukifika kule tiba zinazofanywa, anazopewa dawa, akija nyumbani mambo yale kwa yale, bado endelea kuanguka. Ushaona kuwa hajapata dawa, hajapata tiba, na si hospitali huyu, mpeleke kwa mtabibu wa kienyeji, mwalimu, mganga, mtabibu ambaye wajua mambo ya marohani, atamshughulikia kama nilivyoshughulikia mimi mamilioni ya watu duniani waliokuja kwangu wakisema mimi nina tabia za kuangushwa na rohani au naanguka sijui kwa nini naanguka nikapoteza fahamu. Leo nimeitibu dunia, alhamdulillah. Duniani nimetibu watu, nimewatibu kila nchi, sikutagua kala rangi wala sikutagua mtu watoka nchi gani wala yatoka kabila gani. Nimewatibu duniani watu wengi. Leo alhamdulillah hawana hizi tabia za kuanguka na kupoteza fahamu, na vile vile walikuwa wengine washashinda masipitali, wazee wao watu hawataki mambo ya kienyeji, wasema ni uganga, ni shirki, sijui ni uchawi, sijui ni haramu. Kule kule kwenye haramu ndo kunapopatikaniwa dawa mara nyingine, lakini ukiangalia gonjwa anataka mtu mwenye dawa yake. Alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli da'i dawa, kila gonjwa lina dawa yake. Tadawau ya ibadallah, fanyeni dawa enyi waja wa Mungu. Sasa wewe wenda mahala si dawa ya gonjwa hilo, kisha wategemea mtu apoe. Ikiwa huwataki hao marohani kwa sababu ndio dawa yako, lazima uwataki. Ama sivyo utaangukia karai la mafuta ya moto, udoke bapa, au pengine uungue na mambo mengine kama hayo, uharibu umbo lako, na pengine ukiangukia uangukie na wengine wa karai lina mafuta mengi ya moto, lirushe mafuta mpaka kwa watu wengine, uungue wewe na unguze na wenzako. Tena wewe chuki na kutaka kupigwa hapo na kuambiwa pia utawapeleka hospitali wengine. Sasa mambo mengine usiwekee ukaidi. Nazungumza kwa sauti yangu hii ya MZIMLE Nisikizeni nyote mlio wenye masikio mawili ya kunisikia. Mambo mengine usiyaekee ukaidi, hayataki ukaidi. Ukaidi ni kukazana katika unalolipinga na ukawa hutaki kulifanya hata kama lina uzuri na pengine ndio dawa yako. Usiwe mkaidi wewe, kama vile ambavyo walikuwa wakaidi waliopita waliopigana na mitume. Ukaidi ni sifa ya watu wabaya ambao walimpinga mpaka Mungu na wakapinga mitume na wakakataa pia kheri kuitwa kheri, wakasema kheri pia shari. Sasa utakuta mambo mengine hata kama jambo la muumiza, lakini mtu hati amvumilia. Wavumilia nini? Wewe waangushwa, waanguka, wapata madhara, uchomeka huku naungua huku, sijui mara ubingika huku, mpasuka huku. Utakuta watu wenye kuangushwa ovyo ovyo, maskini wasikitisha. Wana matungu mengine na makovu ya milele. Yaani mtu atakufanya kovu lake, alama aliloumia. Sasa wewe kama wewe unao shida, usiwe mkaidi. Tafute mtabibu, tafute tiba. Njoo kwangu mimi MZIMLE, nafanya tiba za kutuliza maruhani ni kuangusha watu, nimtulize, kwa sababu akiendelea kufanya hivyo wewe utaona leo watu wengine wafasiri kuanguka ni kifafa. Kunacho kifafa cha hospitali cha kawaida na kuna kifafa cha maruhani kwa anaanguka huyo ambaye ana kifafa, lakini si kifafa cha nini? Si kifafa cha hospitali, ni kile ni rohani yule anaanguka atakaye ashughulikiwe. Wewe leo waona hospitali wampeleka anadungwa masindano, madawa, tena wamrithisha kifafa kikweli, wamfanya sasa awe kifafa, wamrithisha sasa. Madaktari wangapi kwa kutojua haya maradhi ya marohani wamewadunga watu masindano na kuwapa madawa. Juzi Amerika kumfanywa research kubwa sana kwa wale wagonjwa wenye kuanguka ovyo, wakajua kuwa kuna kitu chaitwa marohani. Kwa hivyo madaktari wote hospitali wakapewa maelezo kuwa kila ugonjwa wa kuanguka na kupoteza fahamu, ikiwa utakuwa mtauangalia hauna ndia ya kuonekana au hauna vidalili vyovyote, basi mjue ni marohani, msiwadunge watu masindano wala kuwapa madawa ya vifafa. Zamani Ulaya ukianguka wewe onekana na kifafa moja kwa moja pelekwa kwenye dawa za kifafa. Lakini sasa hivi waangaliwa kwanza kama kuna dalili zozote ambazo si za kifafa kikweli. Kama zile dalili hakuna, basi wapewa nini? Nafasi ya kuambua kajisaidie kienyeji, kajisaidie kienyeji, nenda kajitengeze mambo ya kwenu. Na watu saa nyingine waregeshwa mpaka makwao Maafrika, waende wafanye nini? Yuko rafiki yangu mmoja ananiambia hiyo tabia iliponitokeza, niliambiwa na daktari wa bosi wangu nirudi kwetu Afrika nikatengeze mambo ya kwetu nyumbani, nikajishughulikia, hata kama siyapendi, siyataki au nayatukana au nayaasi, lakini mahala hapo yafaa mtu afanye nini? Ajitetee, au kabla ya kufikwa na hayo makovu ya milele, likawa tena jina lake mtu kuitwa kovu, mwakovu. Kuna watu kabila fulani waitana majina kama hayo, mwakovu, ujue si bure. Kulikuwa babu yao labda ni katika wale anguka akachomeka na mafuta ya uto ya moto akatoka jialama mwilini, na watu wanasema na kovu ile bwana, mpaka ikenda za na kwa lugha yao mpaka watie mwa, ikawa mwakovu. Na mpaka mtu ankufa kizazi chake chaitwa familia ya mwakovu. Yote hayo ya jiani, mpaka uitwe familia ya mwakovu, waharibie na wengine watakao kuja nyuma yako. Jisaidie, ujizuie, na vile vile ujitetee, na vile vile ujishughulikie. Huyu rohani na mambo atatuisha amri kwa zile talasimu zenye kutuisha amri ambazo ni saba za kumtuliza, na vile vile mabukhuri atakaofukizwa na ada atakazofanyishwa za kuonyeshwa tunkutambua wewe na twajua sisi wewe uko mwilini kwenye kiungo cha binadamu huyu, lakini mpe mazuri usimpe mabaya, mpe afya usimpe maradhi, na vile vile mpe nini mali usimpe utajiri, na vile vile mpe ibada usimpe ukafiri. Sasa ikawa ile rohani tena atasikiza, atatii amri. Atatii amri zile za kutuishwa kwa kuambiwa wewe ni mja wa Mungu na huyu ni mja wa Mungu. Hakuna mwenye Mungu hapa, hakuna Mungu mwenye kuabudu mwenzake. Maruhani wasikia lugha kama hizo za kusikia raha kuambiwa abudu Mola na mja abudu Mola, kiungo kimoja chenye kufanya nini? Kuelekea katika njia ya Mola wenu. Sasa watu wasiojua haya wana shida, wana ukaidi, na ukaidi ule huenda mpaka ukaja ukaitwa mwakovu. Sasa ikawa ndio jina lako na kizazi chako pia kitaitwa jina hilo, na mengine majina mabaya zaidi sisemi sasa, lakini lasikitisha wewe ukijifanya wewe mpinzani, mwenye kupinga, mwenye kukataa na mambo unayo.
Yakishakuwa unayo yakibainika, wewe huna sababu ya kutokataa au kujifanya mkaidi. Na wao ambao hawana pia, si kwa hawana, wanayo lakini hajajidhihirisha. Kuna saa wakati na siku itadhihirika katika wale kwa na yeye anakuja kinamna yake. Alipatikaniwa bwana mmoja atafuna ubani bila ubani mdomoni. Asonda atafuna ubani. Hii dalili ya marohani, kwa mtu anaye rohani. Leo atafuna ubani na mdomoni hakuna ubani. Lakini sasa ikawa hii dalili mojawapo ya kukupa wewe nini? Kovu. Maana leo mdharau rohani wako, wala humshughulikii wala humtafuti wala hutaki kujua. Hata kama wewe pengine kwa kuwa utengezi rohani wako utabakia na maskini wako na ufukara wako omba omba, wewe wakubali maisha hayo. Rohani ni kiumbe chaweza kukutoa kwenye maskini, kikakupeleka kwenye utajiri, kikakutajirisha na kikakufanya wewe ukawa mtu mwingine kabisa kimaisha, na ukaogopewa, na pia ukaitwa bosi, ukaitwa bwana mkubwa, ukaitwa mfalme na mambo mengine. Sasa wewe usipomshughulikia rohani wako, utapata lini kuitwa jina zuri kama hili: bosi, mfalme, mheshimiwa, kiongozi, kipenzi na mambo kama hayo? Hao wote unaoona kwa majina mazuri ni rohani, wanaye rohani ndio wakapewa sifa nzuri za watu kuwekwa daraja. Kwani yeye ana tofauti gani na aliyezaliwa kwenye tumbo la mama mwingine? Si kwa yeye ati ana mato matatu au mpua tatu au midomo mitatu, si wote viungo msawa na mwingine yoyote. Lakini yeye mbona daraja lake, jina lake ni tofauti na jina la mwingine, na si jina alilozaliwa na babake na mamake la kutoka tumboni, ni jina la heshima, cheo na vile vile ukubwa wa kitu fulani. Sasa yeye akajiona mbora kuliko mtu mwingine pale anapoitwa mheshimiwa, anapoitwa kiongozi, anapoitwa bwana fulani, bwana na mambo mengine kama hayo, tajiri fulani, hivyo akawa na raha sana. Sasa utaona huu bosi hauji hivi hivi. Kila ambaye yeye ni bosi kwa wenzake, yeye anjaliwa awatuma wenzake, yeye ni mwenye mali, basi jua huo utajiri ni rohani ndo amempa, na rohani wake hiyo ni dalili ya wazi kuwa anaye rohani, ndo akamtoa kwenye ufukara, kwenye maskini, akampeleka hapo kwa sababu ya uwezo wa Mungu, si kwa sababu ya uwezo wa rohani wala kwa sababu ya uwezo wa shetani au akili yake mkubwa au yeye mfamili fulani ambayo inacho. Yote hayo yaweza kuwa, lakini usipate utajiri, usipate furaha, usipate afia, usipate mazuri na usipate kuitwa bosi. Lakini yaweza ikawa yote uyapata kwa sababu ya uwezo wa Mungu aliyomwezesha kiumbe wake huu rohani, na yeye amewezeshwa kwa uwezo wa pili ule wa barahatia kukupa kama vile anavyokupa mtu mwingine. Kama vile mtu wa sokoni anapokupa vitu vya kupikia, basi rohani ampewa na yeye kwa Mungu hazina akupe. Ukisoma Qur'an utaona Nabii Allah Suleiman alipewa na majini. Aliwatuma wakafanya nini? Wakazamie chini ya bahari wamletee malulu na maalmasi na vitu vingine vya thamani. Nabii Suleiman akapewa utajiri duniani ambao mtu mwingine hana. Hana mtu mwingine yoyote. Akawa mfalme tajiri duniani mwenye kumiliki mashallah, mpaka akaweza kuipamba nchi yake kwa dhahabu, mpaka barabara za dhahabu, miti ya dhahabu, ikawa nchi imebadilika dhahabu badala ya kuwa mtanga na magofu ya miti. Sasa utaona mambo kama haya ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe fulani amewezesha ili wafanye nini? Wawezeshe waja fulani. Hawa waletwa kama nini? Barahatia, kama msaada wa uwezo wa pili wa mwanadamu kumsaidia mwanadamu mwenzake au kiumbe kumfaa kiumbe mwenzake. Si shirki, si imani ya kwati ukipata ndo tofauti na yale mambo ya nini? Ya kuabudu shetani au kwenda kufanya nini? Kufanya mambo machafu kwenye mizimu, makaburi ya watu waliokufa zamani. Si hayo. Rohani si uchafu huo. Rohani ni tohara, rohani vile vile ni ibada, na rohani vile vile ni nini? Ni kiombo cha kumtengeza mtu, kumpa mambo mazuri bila yeye kufanya nini? Kuingia katika mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo yatamuudhi Mungu, au mambo ambayo ya kufanya nini? Kutoa kafara jamaa zake na damu zake, akazifanya nini? Kitoweo. Sasa ikawa sasa wewe waambiwa mwaka huu utamtoa mkeo, mwaka ujao utamtaka mwanayo, na mwaka ujao tena tukutaka wewe mwenyewe damu yako pia tuifanye nini? Tuifanye juice tupate kuinywa kwa mrija na glasi. Mambo kama haya mabaya sana. Watu wasifananishe, na tahadharisha ulimwengu. Watu wasifananishe damu inaonyiwa katika mambo ya kafara ya majini wachafu au mambo ya kuabudiwa vitu vichafu ndio mambo ya marohani. La, utajiri wa marohani ni tofauti na utajiri wa viumbe ambavyo watu waviabudu kama mashetani. Hao watu wengine na hao huku watu wengine. Nasema tena, pote mbili Mwenyezi Mungu ameumba thakalaini, mambo mawili mawili, Kwa hivyo wewe ujue kuwa kila zuri linalofanywa kuna baya lake, lakini si kila baya ni zuri. Utaona kuwa kama kuna mabaya baya lafanywa, basi zuri pia liko la kukufanya wewe. Si lazima ukatafute njia mbaya mbaya chafu chafu ati upate utajiri. Ziko njia nzuri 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 ambazo sisemi upate utajiri, washapata watu utajiri. Wajulikana alizaliwa uchi kwenye tupu za mama zao, hawana hata shilingi mkononi, hawana hata shilingi moja ya mkononi, kushika shilingi mkononi, na hawana chochote cha kujifaidi nacho wala kujinufaisha. Wanketi maskini, wantoka matumboni mwa mama zao, pengine hata machokora wazaliwa kwenye jaa la taka, au maskini azaliwa kwenye kijumba cha makuti na udongo. Leo mwajamuita nani rais? Mwajamuita nani mheshimiwa, bosi mkuu na mambo kama haya? Ujue kuwa ukiona dalili kama hizo ni dalili za kuwa anaye rohani mtu. Na wewe naye jitahidi utengeze mambo yako ya rohani, ili kusudi rohani wako akupe nini? Akupe kizuri, asikupe kibaya. Asikupe tabia za kupoteza fahamu, kukuangusha ukapata hayo makovu, ukaitwa majina ambayo si mazuri. Lakini akupe akili ya kuchuma, kutafuta na kupata kwa njia za haraka katika ile milango ya Mungu aliyoiweka siri zake na mambo ambayo si machafu. Wewe uje uitwe bwana fulani, mheshimiwa fulani, kiongozi fulani au bosi fulani, leo watu wawamiliki. Yaani wewe wawalisha familia za watu zaidi ya 2000 wazilisha wewe, kwa sababu zafanya kazi kwenye ofisi yako, kwenye mamlaka yako. Hii ni dalili ya bora na dalili ya wazi kuwa wewe unaye rohani. Na mwenye rohani ambaye antengezwa rohani wake, amfanyiwa mambo yote, hawi maskini, hawi fukara, hawi ambaye omba omba hana pesa, ategemea cha ndugu kuja kufa maskini. Rohani wafungua milango ya riziki, milango ya mali, milango ya cheo, milango ya ukubwa na milango ya baraka, na vile vile milango ya wewe kuwa nani, mheshimiwa mkubwa wa kuwa utapita barabarani watu wote wakupigie makofi, waate kazi zao, wajipange kama ambaye ni silesi za mikate, wakungoja wewe mtu fulani upite na barabara zifungwe na hivi na vile. Au kama nyumbani mijini kwetu kumitaani kuna watu mabosi mpaka kutaka kumuona yeye mpaka uwe na nini, uwe na mwaliko kumuona. Huwezi ingia ofisini kwake kama kawaida, hata kama mamake yule mzaa, mpaka upewe kadi ya kuambiwa utaingia siku fulani tarehe fulani, ndo atakiwa uingie umuone, kwa sababu yuko busy huyu. Yaani mtu enda akawa kwa utajiri akawa busy mpaka mamake aliyemzaa pia akawa busy naye au babake akawa busy naye, ikawa haezi muona mpaka kwa invitation, mwaliko maalum wa kadi kwa wasema siku fulani tarehe fulani. Sasa ukienda ofisini kwake, sekretari ataangalia ile nini ratiba yake, kwa wewe umo pale leo waonana na bosi. Akiwa umo utafukuzwa, ikiwa umo utaambiwa panga line, watu leo wamuona bosi moja moja na wewe miongoni mwao. Haya mambo makubwa bana, kwa mtu aliyembeba mwenyewe, akamlea mwenyewe, akamwogesha mwenyewe, akamlisha mwenyewe, akamkuza mwenyewe, leo hapo time pia kumuona na siku. Huoni ni ubosi huo? Kile kilichokuwa kimiliki sasa hakimiliki tena. Yule ambaye alikuwa anaweza muona masaa 24 sasa ambaye atamuona kwa tarehe fulani na saa fulani mpaka dakika fulani. Haya mambo pia ni katika hizo furaha za kidunia. Mtu akipata maskini akipata matako uliambwata. Yaani mpaka akawa sasa hawezi kujifita ukubwa wake, atakauonyeshe wazi kwa kila mtu kwa kuwa ni mkubwa au kana jeuri, kibri au maringo, au vile vile akaeka wakati wa kuonekaniwa na wakati asionekaniwe. Lakini angekuwa maskini maskini kama kawaida, angeonekaniwa kila mahali, hata barabarani, hata kwenye shimo la taka, hata mngempata pengine katika nini nje ya msikiti, anaweka mkono aomba kwa wanaotoka ndani ya ibada ya swala, nisaidieni, nyinyi mwenda kula, mimi sina chakula, nipeni chochote. Sasa huu ukubwa nao walevya, ukubwa nao vile vile ni ulevi. Ukiwa nao kwa njia ya kutomjua Mola wako na njia ya kujikumbuka ulikotoka, waweza kuwa ukajiona wewe bwana mkubwa mpaka akafika kiwango hicho sasa cha kwa wewe waweza kufanya nini? Waweza kujipangia wakati ambao wakati wa Mungu. Na vile vile waweza kufanya nini? Kudharau na ukaika kiburi cha kwa mimi kwa vile sionekaniwi kama watu wengine, na mimi bwana mkubwa sana, mimi Mungu sasa. Firauni alisema ana rabbukumul a'la, kujiona yeye ana kila jambo walimiliki kwa kichwa chake na kulitaka liwe na anavyotaka yeye. Kwa hivyo wewe huwezi muona Firauni mpaka akutakie kukuona. Basi akajiita mimi Mungu, kwa sababu Mungu haonekani kwa kila mtu. Mpaka Mwenyezi Mungu alete nini mambo yake kwako ndio mjue huyu ni Mungu. Sasa yeye naye akasema mimi pia Mungu. Tabia zikamletea kiburi, jeuri, na zikamwangamiza katika tabia zake hizo Firauni akaangamia. Sasa utaona ukubwa wa levya, ukubwa watia watu nini ni kama uraibu sahihi duniani, na ukubwa vile vile ukiufata Utakupeleka mahala aliyekuzaa pia apewe wakati wa kukuona, hata kama yeye ndiye mwenye mmiliki, yeye ndiye aliyekuleta duniani, lakini ambao sasa huna ruhusa ya kumuona kwa bosi huyu mpaka kuona nini sababu za kumuonea, kwa nao sababu yenyewe ni wakati. Wewe utatua kwenye listi ya kumuona, ndo leo muone time fulani, na vile vile usitumie muda mrefu, tumia dakika kadhaa. Haya mambo ambayo yashikitisha sana, yahuzunisha sana na yaumiza. Yote nini? Watu kukataa kushughulikia marohani wao, au watu waliopata kushughulikia wakapata ukubwa wakaanza vibri na jeuri, wakajisahau kuwa wao walitoka wapi na walikuwa kina nani. Naomba kwa neno langu la World Warning na tahadharisha ulimwengu, kila mwenye ukubwa asiutumie ukubwa huo kama Mungu, asiutumie ukubwa huo pengine ni sifa yeye anazo, mwingine hawezi kuwa nazo. La, aliyekuweka wewe kwenye kiti ndo alimweka yule kwenye kumbi, na aweza akakutoa wewe kwenye kiti akakuleta kwenye kumbi, na mwenye kumbi akapelekwa kwenye hicho kiti. Tunaona wangapi duniani? Tuwaona. Usikimbilie kutafuta kutengeza marohani wako utajiri, ufanye vibri na jeuri au bahati usizojua. Wengine wampata tu kwa kibahati nasibu, hajui kama rohani alimpa. Pengine rohani wako anzaliwa, ulipozaliwa hana kasoro, pengine wewe hukuwa mtu mwenye kurogwa sana wazee wako, pengine wewe mwenyewe si mtu uliyekuwa na mali pachafu sana, na si pengine wewe ni mtu ambaye pengine nyota yako inatoka na nuru zake. Basi moja kwa moja, yani ukija duniani milango yako ya riziki ifunguka, na wewe unzaliwa family maskini, lakini wewe kwa tajiri. Usiweke kibri kwa wale ambao maskini, na usiweke wakati, na usijivunie mambo kama hayo. Nampongeza rais wa nchi ya Kenya, Rais Ruto. Hivi juzi ameonyesha kutokuwa na kibri na jumba au na sehemu ya urais wake anaokaa. Amechukua maskini wote akawatia State House, japo kwa kana lawama nyingi na watu wakawa nungunika, lakini akasema jumba hili ni la kila mtu, si jumba la mkubwa mwenye pesa peke yake au mwenye kuwa nini, mwenye kuwa kiongozi. Sasa mimi naifanya State House itakuwa ni jumba la watu wote. Ikawa sasa ni maneno maneno, viongozi fulani, oh, ameidhalilisha, ameitweza. Kwani wale waliokufanya wewe ukakaa hapo hawana haki na wao pia kuja mahali kama hapo? Wakupeleke wewe, lakini uende wewe, usitake wenzako waende, wale pamoja na wewe. Yaani watu wakutukue, wakuinue, wakutupe kwenye jumba la State House. Alafu wewe ukae wewe peke yako na familia yako, usitake na wale wenzako waliotoa jasho lao na nguvu zao na pia kukupeleka pale mahali kwa kukupa kura. Pia nao wafaa wapaonde, wapaone, wapakanyage, wapale vitu vyake, vile vile wasikie raha ya kuona kuwa na wao wana share katika utawala au katika ule uongozi wa nchi. Nilimsikia Rais Ruto jana akisema kuwa State House itakuwa nyumba ya wanyonge pia. Alhamdulillah, kwa mara ya kwanza labda ikiwa ni kudhalilishwa kwa hiyo State House, lakini pia maskini naye anainuliwa, alivyosema yeye mwenyewe, kwa ninamwinua mtu wa daraja ya chini nikampa bottom up. Yaani kile kitendo alichokisema kwa mimi nitainua wa chini peleke juu, amepeleka juu. Leo maskini ankanyage State House mara ya kwanza katika umri wake tangu azaliwe. Asikia tu kuna nyumba inaitwa State House, kuna nyumba ya rais, kuna hivi, kuna vile. Lakini uongozi wote unaotoka pale yeye hashei. Yeye mwisho wake kupiga kura na kwenda nyumbani. Baada ya pale yule alipiga kura na kwenda yeye kwenda kumpa mamlaka, hana tena usuhuba wala share wala kugawanyana na yeye chochote. Basi kama pesa watu waganyani, kazi watu waganyani, waganyane wakati. Ule ni wakati pale walipochukuliwa watu maskini wakapelekwa pale, ingawa ule dakika 2 3 5 6 10, wakajua na wao wakajaga State House, wanaiona ikoje mahali anapolala rais na kukaa kufanya mambo yake ya utawala. Hii raha iliyoje! Hongera sana kwa Rais Ruto, na umekuwa rais wa kwanza kuonyesha mnyonge kuwa na nguvu pia, na vile vile usirudi nyuma kwa yale ambayo watu wayasema au kwa tabia kama hizo, ongeza zingine na zingine, badilisha mambo, japokuwa utawala wako una matatizo fulani ya watu, wewe jitengezee utawala wako. Kwa mara ya kwanza nimefurahi mimi kama MZIMLE Kaimu Idarusi au Mfalme Kaimu kuona kitendo ambacho ni cha magic, ni cha maajabu, kuonyesha kuwa uongozi si wa kiongozi. Uongozi kiongozi ampewa na watu kuwa antawalishwa uongozi. Kwa hivyo awatambue wale waliomtawalisha. Leo huku katika miji yetu kuna viongozi tunawapa kura, sijui tunampa ubunge, tunampa kansela, tunampa sijui MCA, tunampa governor, tunampa sijui senator, tunampa sijui jiwacho katika cheo tulichompa, amba hata watu waliompa hawatembelei wala hashiriki undugu na wao. Angojea siku ya kura tena aje apige magoti awaambie, au kama vile alivyo na matusi ya kusema kuwa wale Wanandaa, nitawapiga leso mbili mbili na unga wa sima mabandali, kila mtu vifuko viwili viwili, watakuja tu kwenye mkutano wangu, au watakula tu kinacholiwa, au watavaa kinachovaa, hawana budi. Na kweli maskini wengi, watu wengi maskini, utaona mpangishwa laini kwenye nini, kwenye majumba ya hawa viongozi au wafatu wa majumbani, wakipewa vijiunga vya sima vya siku moja tu, mtu asema nitatoa kura, nitampa kura yangu kwa sababu ya ndaa. Ndaa ni mbaya. Tutengeze marohani yetu, tusiwe na ndaa, tusitumiwe na kiongozi yoyote wala mtu ambaye baadaye hatotutambua. Akipata yeye ampata na familia yake, atatuata sote. Lakini Rais Ruto ameonyesha kupata kwake wampata wana Kenya wengi, na wao pia wamtia gulao State House na wampata ule utawala kuuona na kuutumia, na mambo mengi ambayo yafanyika. Lakini hongera sana kwa mwanadamu huyu kujitolea yeye kwa tofauti na kiongozi aliyeshika uongozi kabla yake yeye. Kuna watu waliposhika uongozi tunajua sisi tangu Kenya pata uhuru mpaka leo State House tuiona kwa TV tu. Kama hapo sisi hatupeleki watu, sisi ndio kura zetu na mikono yetu inaopeleka watu mahala pale. Leo mtu akipata mpata yeye. Na natoa mwito au natoa ushauri kwa kila kiongozi, sehemu yoyote uliyoipatia uongozi, watangulize waliokupa uongozi, wafanye bora wale watu kuliko wewe mwenyewe, waite katika sehemu zile wapate share, wapate furaha kama unavyoipata wewe, na ungana na watu, usiwate tena mkono ukawafanya sasa kiongozi jina lako ni kulevya, kuitwa bosi, kuitwa kiongozi, kuitwa mheshimiwa, ulewa ukubwa. Sasa wasawa. Kuna wengine walifanya hivyo siku za mwisho umri wao asharetire au ashafutwa kazi, hana tena kichocheo, watu wamkataa kwa sababu yeye alifanya nini? Alikataa watu, alipopata alijifanya ampata akakataa watu. Sasa naye akakataliwa baada ya kuwa hana tena uongozi. Kuna akawa tena ugua maradhi ya nini? Maradhi ya watu. Kunao viongozi ugua maradhi ya watu. Oh, watu wanitaki. Oh, watu wasema nilikuwa jeuri. Oh, watu wasema si kiongozi tena. Oh, hatuna haja naye tena. Oh, hafai yule. Tulimpa tu akatutenda haya na haya. Sasa ukisikia malawama ya watu mingi mingi, mara waugua bwana moyo, waugua wasiwasi. Viongozi wengi wakufa kabla muda, kabla wakati wao, kwa sababu watu hawasema, wakashikwa na maradhi. Sasa kwa nini? Heri mimi nife yaishe, kwa sababu sitaki tena na jamii. Na hata akataka kurudi kwenye uongozi, hata apigiwe kura tena, apewe nafasi, watu wamkataki kweli kweli. Watu watampa mtu asiyemjua kuliko yeye ajulikana, akaatwa hana nini, hana tena jambo, na kizazi chake pia shakiharibia. Akisimama mwanaye, bwana yule mwana wa nyoka nyoka, haya wamharibia paka mwanayo, asipate nafasi kama hiyo, asipate uongozi baada ya wewe, na asipendwe na watu, iwe mwaka familia kama ambao mmemfanya nini, mko jela sijin, mko mahali ambako kama mumfungiwa na roho za watu, hamujui tena mtatafuta jambo gani mliowashughulisha la watu, watu washawakataa. Kunao jamii ya kataa watu na kunao viongozi wakataliwa na jamii, hawawezi simama chochote cha kijamii ila wataambiwa chochote cha kijamii ila wataambiwa.